Go. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga na leo tunaendelea mbele kutoka pale tulipoishia. Tumekuwa tukijifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, na ikiwa basi ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe ulike, usubscribe, utoe maoni yako pia, lakini usisite kushare video hii na watu wengine ambao wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hata wale ambao bado hawajapata neema ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kushare nao maarifa, kushare nao ujumbe, kushare nao mengi ambayo tunajifunza katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Inaweza ikawa ni chachu ya kuamsha imani zao katika kumtumikia na kumwekea tumaini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi baada ya kutazama mbinu kadhaa ambazo zimekuwa ni rahisi sana kutuwezesha kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na pia kuangalia mambo yale 10 ambayo watu wengi sana wamekuwa hawayafahamu kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, na zile sababu 5 ambazo kwa nini watu wengi wamekuwa wakikiepuka kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Basi leo tuanzie hapa tena, ni Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Leo nitakwenda kusoma sura hii ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Leo nitakwenda kusoma sura hii ya kwanza kuanzia mstari huu wa kwanza. Katika Biblia yetu ya Kiswahili mstari huu unasomeka hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Mstari huu unasomeka hivyo katika maandiko yetu au katika Biblia yetu ya Kiswahili. Lakini katika Biblia ya Kiingereza mstari huu, yani Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza unasomeka hivi: The revelation from Jesus Christ which God gave him to show his servant what must soon take place. He made it known by sending his angel to his servant John. Kwa hiyo katika Biblia ya Kiingereza ambayo tunaita New International Version, mstari huu ambao tumeusoma kwa lugha ya Kiswahili katika Biblia ya Kiingereza unasomeka kwa namna hii. Basi leo ninataka tuanzie hapa tena. Tunaposoma ufunuo huu wa Yohana, hii sura ya kwanza na huu mstari wa kwanza, ninataka tuangalie key term, yani yale maneno ambayo tunataka tuyafafanue au tuyatolee tafasiri kwamba kilichoandikwa au haya maneno yalikuwa yanamaanisha kitu gani. Basi nataka tuangalie key term au maneno ambayo yanataka au ninataka ni yatafasiri hapa kwamba yalikuwa yamemaanisha nini. Tuanzie hapa. Ufunuo wa Yesu Kristo ni katika Kiswahili kama tunavyoona hapo mstari unavyosomeka, lakini katika Kiingereza tunasema Revelation from Jesus Christ. From the onset of this book, yani tukisoma kutokea mwanzoni kabisa wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, we note that this revelation, kwamba haya yalikuwa ni mafunuo. Chapter 1 is important, yani ukisoma ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, that explain the origin of the book and set the tone for the whole of the book of Revelation. Tukisoma huu mstari wa kwanza, hii sura ya kwanza, tunaona kwamba kitabu hiki ndio sura hii ya kwanza ndio inatoa tone, ndio inatoa, tunaposema tone ni zile kama hisia, tunaposema tone ni kama kile kilichokusudiwa au kilichobebwa na kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kwa ujumla. It introduced the human author ambaye ni John. Kitabu hichi kinamuintroduce au kinamtambulisha mwandishi wa kitabu hichi ambaye ni Yohana, and Christ in his glory, na Yesu katika utukufu wake. Tukisoma hii sura ya kwanza tunapata kitu kama hicho. If we are reading this book in Greek, kama tukikisoma kitabu hichi au tungekuwa tunakisoma kitabu hiki katika lugha ya Kigiriki, it would tell us that this is apocalypse, yani kingeitwa kwa hiyo term apocalyptics of Jesus Christ. The apocalypse is to Unveil or uncover something previously hidden. Yani temu hii ya Kigiriki ilikuwa inamaanisha unveil, kuweka wazi au kuweka bayana, or uncover something previously hidden, kukiweka kitu wazi ambacho mwanzoni kilikuwa kimefichwa au kilikuwa kimefumbwa. A revelation was a particular sort of writing setting forth things previously hidden, particularly God's plan for the world. Kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kimeandika mambo ambayo mwanzoni yalikuwa yamefichwa, hasa ile mipango na malengo ya Mungu katika ulimwengu huu wa macho ya damu na nyama tunaoishi. This book is called sometimes the Revelation and sometimes Apocalypse. It begins with the word revelation of Jesus Christ, kama tulivyoona hapa mwanzo katika version hizi mbili ya Kiswahili na Kiingereza. Kitabu hichi kinaanza na neno ufunuo wa Yesu Kristo. Katika Kiswahili inasomeka hivyo, lakini katika upande wa Kiingereza tunasema the revelation from Jesus Christ. This book is sometimes called the revelation of Jesus Christ, kama tunavyoona hapo kwamba ilikuwa ni mafunuo ya Yesu Kristo, which means not the revelation about Jesus Christ but the revelation given by Jesus Christ. Haya hayakuwa ni mafunuo ya Yesu, lakini ulikuwa ni ufunuo ambao Yesu alipewa ili amuonyeshe yule ambaye alikusudiwa kumuonyesha. Mfano wa kwanza. To help us understand what John mean when he spoke of this book as an apocalypse, it can be helpful to recognize that this isn't actually the first time this word has been used in the New Testament. Ili sasa tuweze kuweka uelewa mzuri, tutazame mfano wa kwanza. Yohana, yani mwandishi wa kitabu hichi, alipokuwa anazungumza kwamba hichi kitabu ni ufunuo, alikuwa hamaanishi kwamba kilikuwa ni kitu cha kwanza au ilikuwa ni mara ya kwanza neno kama hili kutumika katika upande wa Biblia, hasa katika upande wa Agano Jipya. Jesus used the word two times when he declared, "I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and understanding and revealed them to little children. And no one know the Father except the Son, and anyone to whom the Son choose to reveal him." Ukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka wa 27, tunaona jinsi Yesu alivyokuwa akiwaambia kwamba mambo haya yamefichwa kwa watu wenye hekima, kwa watu wenye uelewa, kwa watu ambao wana busara za ulimwengu huu, lakini akafunuliwa. Kwa hiyo lile neno kufunuliwa katika tafasiri yake ya mwanzo linasomeka kama revealed, kama kitu ambacho kilikuwa kimewekwa bayana, kwamba Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba haya mmefunuliwa nyinyi, ambao aliwafananisha kama na watoto wachanga. Kwa hiyo neno hili ufunuo au neno kufunuliwa, unveil or uncover, kama tulivyosema kwamba ufunuo huwa unamaanisha kitu kama hicho tulichokuwa tumekisema hapa mwanzoni. Kama tungekuwa tunasoma kitabu hiki kwa lugha ya Kigiriki, basi kitabu hiki tungesema kwamba is Apocalypse of Jesus Christ, kwamba something uncovered previously hidden. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfano wa kwanza, lakini mfano wa pili ulikuwa ni mfano wa Petro, pale Petro alipomtambua Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Later in the Gospel of Matthew we read that after Peter affirmed that Jesus is a Christ, the Son of living God, Jesus said, "Flesh and blood hasn't revealed." Kama tunavyoona lile neno linaapia tena, this to Peter, but rather my Father who is in heaven, kwamba sio macho ya damu na nyama kilichoweza kumfunulia au kilichoweza kumwezesha Petro kumtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu kama Kristo mwenyewe alivyosema, lakini alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu aliye juu mbinguni. Ukisoma ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 17. Kwa hiyo Yesu pia alilitumia hili neno kwamba sio ulimwengu huu wa macho ya damu na nyama, au sio hekima yake iliyoweza kumfunulia ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini mafunuo haya au kufunuliwa kwake kuliwezeshwa na Mungu. Lakini mfano wa pili tunamtazama Paulo. When the Apostle Paul sought to describe how he came to understand the gospel, he wrote, "I did not receive it from any man, nor was I taught it, but I received it through revelation of Jesus Christ, and that God was pleased to reveal his son to me." Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 16, Paulo yeye mwenyewe pia anakiri ya kwamba injili yake haikuwa ni injili ambayo aliipokea kwa wanadamu, haikuwa ni injili ambayo pengine alifundishwa na wanadamu, lakini ni ufunuo alioupata kutoka kwa Yesu, kwamba ni Mungu mwenyewe alimfunulia yale ambayo alitaka yafahamu kuhusiana na habari za Yesu. Even though Paul had spent his whole life studying the scroll of the Old Testament, he couldn't see who Jesus really was until God supernatural revealed it to him on the road to Damascus. Kwamba tunaona muda mwingi sana Paulo yeye alikuwa ni Mfarisayo, alikuwa akitumia sana muda wake mwingi kusoma zile scroll, kusoma yale mambo ambayo tunayaona ni Agano la Kale, habari za sheria na mambo mengi ambayo Mungu alikwisha kuwaandikia ili wayatunze, wayaishi katika hayo. Hakuweza kumuona Yesu mule ndani katika maandiko mpaka pale ulipofika wasaa wa Mungu mwenyewe kumfunulia kile ambacho kilikuwa kimeandikwa katika maandiko kwamba ilikuwa ni Yesu mtupu, kuanzia kitabu cha kwanza mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inaeleza habari ya mambo mengi sana kuhusiana na Yesu. Kwa hiyo hata Paulo mwenyewe anakiri mafunuo haya au kufunuliwa kwake, kupata kumjua Kristo, kupata kumwelewa Kristo haikuwa ni mafunuo ambayo aliyapokea kwa mwanadamu, lakini ni Mungu ndiye aliyemfunulia. Na tunaona jinsi Paulo alivyokuwa akiandika katika nyaraka zake, alikuwa akihusisha sana baadhi ya mistari, alikuwa akikoti sana baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa vipo katika upande wa agano, vipo katika upande wa Agano la Kale. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano wa tatu. Hivyo basi tunapokwenda kumalizia sehemu hii, tuangalie kwetu sisi yaliyokusudiwa katika ufunuo huu au application, jinsi sasa ambavyo sisi wenyewe tunatakiwa tutazame neno hili lililoanza katika sura hii ya kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo. As we study this book, we are going to discover that an apocalypse can reveal to us, kwamba tunaposoma sasa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tunaweza kuona kitabu hichi jinsi kinavyotufunulia sisi, that some of the things that we thought were important, kinatufunulia sisi kupata kujua vile vitu ambavyo tunaviona kwetu sisi ni vya muhimu, beautiful or secure or actually fleeting, ugly and destiny for destruction. Vile vitu ambavyo tunaviona ni vizuri, vile vitu ambavyo tunavitamani, lakini kumbe ni mambo ambayo mwisho wake yatatupeleka katika uharibifu na mauti. Some of what we are investing our life in, counting on, hoping for and depending on is not as significant or certain as we thought it was. Kuna yale mambo ambayo tunayatumainia, kuna yale mambo ambayo katika maisha yetu tumeyawekea sana tumaini, tumeyawekea sana, tumekuwa tukiyategemea sana. Kwa hiyo mambo haya tunaposoma katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni mambo ambayo Mungu hayapi sana kipaumbele, ni mambo ambayo Mungu hatamani sana tuyawekee sisi nguvu au tuendelee kuyatumainia au tuendelee kuyategemea. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kimefunua mambo hayo ambayo katika standard ya Mungu ni mambo ambayo hataki kabisa tuendelee kuyafanya, ni mambo ambayo kwake sio mazuri kama jinsi tunavyoona sisi ni mazuri. Kwa hiyo through the book of Revelation the true nature of these things will be uncovered so that we can see them through the lens of reality. Kwa hiyo tunaposoma Ufunuo, Ufunuo ni kitabu ambacho kina uncover, kinaweka bayana sasa yale ambayo Mungu anayapenda na yale Mungu ambayo hayapendi. Yale Mungu ambayo anayapenda sisi kwetu pengine tunayaona ni mambo manyonge, ni mambo ambayo sisi hatuyapendi. Kwa hiyo mambo haya yamewekwa wazi au yamefunuliwa kama kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinapoanza kikisema kwamba ufunuo wa Yesu Kristo, kwamba mafunuo kama tulivyosema ni mambo ambayo hayalikuwa hayafahamiki kwanza, lakini baadaye tunakuja tunayafahamu. From the vintage point of heaven. Kwa hiyo Inabidi sasa tuanze kutazama mambo yetu kwa jinsi ambavyo yamefunuliwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kama vile kuvumilia. Watu wengi sana tumekuwa hatuna uvumilivu, kwa hiyo inatubidi tuanze kujifunza kuvumilia. Watu wengi sana tumekuwa tukikata tamaa, tumekuwa tukichoka, lakini kitabu hichi kinatupa moyo kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, zipo ahadi nyingi. Wengine wameahidiwa kula matunda ya yule mti wa uzima ambayo yaliwekewa mlinzi pale katika bustani ya Eden. Wengine wameahidiwa mambo mengi sana. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinatuonya pia tutubu. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo mwanzoni tulikuwa hatuvitilii maanani, katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana yamefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea kumalizia sehemu ya neno la pili linalopatikana katika sura hii ya kwanza mstari huu wa kwanza. Katika Kiswahili mstari ule wa kwanza unamalizia kwa kusema hivi: aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Mstari huu unasema hivi: aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Ni katika upande wa Kiswahili mstari ule wa kwanza unamalizika kwa kusema hivyo, lakini katika Biblia ya Kiingereza ambayo nimesema ni NIV, yani New International Version, mstari huu unasomeka hivi: which God give him to show his servant what must soon take place. He made it known by sending his angel to his servant John. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana tukisoma katika Biblia za Kiingereza mstari huu unamalizika kama hivi: God the Father gives this revelation to Jesus. Mungu Baba aliachilia au alimpa mafunuo haya Yesu Kristo, who made it known to John by sending his angel, ambaye sasa alitaka haya John au Yohana ayafahamu kupitia malaika to John. By writing down what he saw and heard, John passed it along to the servant of Jesus. Kwa hiyo kwa vile John yani Yohana alivyoweza kuona, alivyoweza kutazama, aliweza kuyaandika ili atufikie sisi ambao tumefanyika kuwa watumwa au tumefanyika kuwa watumishi katika Kristo Yesu. Yani ni sawa na kusema from God the Father to the Jesus, kwamba mafunuo haya yalitoka kwa Mungu yakaenda kwa Yesu Kristo. Baada ya kutoka kwa Yesu Kristo, from Jesus to angel, kwamba Yesu akampa malaika, then to angel, baadaye ikapass on to John, to the servant of Christ. Na John naye akayaandika yale aliyoyaona na kuyasikia ili atufikie sisi ambao tumemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. The thing that must soon take place, what does it mean? Kwamba mambo kwamba hayana budi kuwako upesi. Mstari huu unamaanisha nini au alikuwa akimaanisha nini? Actually, to speak this way of the age in between the ascension of Jesus and his bodily return is consistent with what is written through the New Testament. Ni ukweli kabisa usiopingika tunapotazama kwamba naje upesi maana yake nini, au mambo hayana budi ambayo hayana budi kuwako, alikuwa akimaanisha nini? Tunaona mara nyingi sana katika vitabu mbalimbali kwenye upande wa Agano Jipya. Kwa mfano, Paul ended his letter to Romans saying that the God of peace will soon crush Satan under your feet. Hii ni mistari ambayo Mtume Paulo aliwaandikia Warumi kwamba Mungu mwenyewe ataleta amani katikati yetu kwa kumpiga shetani. Tukisoma ile Warumi sura ya 16. James exhorted his reader to be patient and establish their heart because the Lord is at the hand. Tukisoma kile kitabu cha James, yani Yakobo, ile sura ya 5 mstari wa 8. Kwa hiyo ipo mistari mingi sana kwenye Biblia. Kwa mfano tukisoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, tunakutana na jinsi watu hawa walivyokuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu kwamba waandike mambo ambayo hayana budi kutimia katika muda mfupi. When we read that this book is about a thing that must soon take place, kwamba kitabu hichi tunapokisoma kinaeleza mambo ambayo hayana budi kutokea, kwamba hivi karibuni yataweza kutimia. The time is near, kwamba muda upo karibu. We mean to see that what was written in this book About the coming of the kingdom of God was set in motion by the death, resurrection and ascension of Jesus. Ili kuja sasa kwa ule ufalme wa Mungu ambao alikuwa ameukusudia baada ya ushindi wa kufufuka, wa kufa na kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo, kwamba mambo haya basi hayana budi kutokea kama vile alivyoahidi. Ni matumaini yangu umeelewa mstari huu wa kwanza kabisa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, yani ile sura ya kwanza mstari wa kwanza kama tulivyosoma katika sehemu mbili, yani kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, na ufafanuzi huu kwa kutumia mfano wa Yesu, mfano wa Petro pamoja na Paulo, jinsi ambavyo yale walioyaandika au yule Petro alivyoweza kumtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu yalikuwa ni mafunuo ambayo yalikuwa yametoka kwa Mungu. Ni Mungu ndiye aliyemwezesha Petro kumtambua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini pia hata kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, basi mambo haya yamewekwa kwetu sisi bayana kwa jinsi vile ambavyo Mungu mwenyewe alikusudia sisi tuyafahamu. Ni matumaini yangu umefurahia kipindi cha leo. Mungu akubariki sana mpaka muda na wakati mwingine. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Mungu akubariki sana. Nikuombe basi kama bado huja subscribe, huja like, huja comment na kushare video hii na watu wengine, basi uchukue huu wasaa na Mungu akubariki sana.